Is Zuchu really about to leave Wasafi? A new claim from Mwijaku has sparked a heated debate among fans, and if it's true, it could become one of the biggest stories in Tanzania's music industry this year. According to Mwijaku, Zuchu has already submitted a termination letter to Wasafi through her lawyer, seeking to end her contract with the record label. However, he claims Wasafi is not ready to let her go. Mwijaku also says he fully supports Zuchu's decision and he's calling on Tanzanians to stand with her during this process.
Zuchu, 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 nimekuita zaidi ya mara tatu. What a decision! Watanzania, siku mbili zilizopita Zuchu kupitia mwanasheria yake ameiandikia kampuni ya WCB barua official kupitia mwanasheria wao kuwa yuko tayari kuachia madaraka, lakini kampuni haiko tayari kurelease na kumpa barua ya majibu ya barua yake kutoka kwa mwanasheria wake. What a decision! What a decision! Maamuzi moja ambayo ni mazuri katika career yake ya mziki. Hapa nimekuja kuwaomba Tanzania, tunasubiri barua ya Zuchu kujibiwa na upande wa WCB. Barua ikijibiwa, tutaona demand watakazoziweka. Hapa nawaomba Tanzania tusimame na Zuchu. Sasa barua ikijibiwa, naomba Watanzania wote, mimi nitamwomba Zuchu aweke namba ya simu ambao tutatumia kufanya malipo ya gharama watakazomwambia katika kuvunja mkataba. Hapa tutasimama na Zuchu mwanzo mwisho, na mimi nitakuwa kinara. Niko tayari kuuza gorofa langu la bilioni 1.3 kuweka mchango baada ya wao kurelease barua na kuipokea, kuweka demand zao wanazozitaka. Hapa tusipepese macho wa Tanzania. Kama tunataka mziki ufike mbali, kama tunataka Zuhura aipeperushe bendera ya Bongo Flava kimataifa, basi hapa twende tukasimame naye. Tunasubiria, bado mwanasheria hajajibu lolote barua, lakini kaipokea mwanasheria wao barua kaipokea, lakini kujibu hajajibu. Na tayari sisi kama familia upande wa ukikeni, upande wa Zuchu tunasubiri majibu. No more lebo, hatuhitaji lebo sasa hivi. Tunataka kusimama sisi kama sisi. Tumeshachoka na humiliation, tumeshachoka na mambo ya kitoto, tumeshachoka na ujinga katika business. Kwa hiyo mimi binafsi nasimama na Zuchu na tunasubiri. Naomba management jibuni barua yake, na kama hamtaki aondoke, jibuni barua, hataki uondoke kwa sababu zipi? Na kama mnataka aondoke, jibuni barua, demand zenu. Watanzania tuko tayari kumchangia Bi Zuhura. Hiyo ni exclusive. Hala.
Now here's where things get interesting. Only a few weeks ago during the Imbeju Masterclass, Zuchu publicly stated that she has no plan to become an independent artist, explaining that she believes a good record label plays a major role in an artist's growth. Using Wasafi as an example, Zuchu said the label has helped her achieving financial success, including owning several cars, building a house for her mother, and investing in multiple properties in Masaki and Zanzibar. So Mwijaku's recent claim appeared to contradict what Zuchu herself said publicly just weeks ago. At this point, neither Wasafi nor Zuchu has publicly confirmed Mwijaku's claims, so they should be treated as allegations until verified. Now it's your turn. If these reports eventually prove to be true, do you think Zuchu should leave Wasafi and start a new chapter as an independent artist, or she should remain with the label that helped build her career? Drop your opinion in the comment section and don't forget to like, share, follow for more Tanzania entertainment news. My name is Mansa and I love you to the moon and back.